Tuendelea kukuletea mwendelezo wa zile taarifa kubwa za kimichezo zikikujia kwa undani wake, lakini pia na uchambuzi wa kinifu ukikujia popote pale ulipo. Asalamu alaikum, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Ayubu Hinjo, mtangazaji wa kandanda kutokea Azam Media Limited, hususan ni kwenye ile soka la Kiafrika zaidi. Tuko naye hapa tuzungumze mambo mawili matatu. Ikiwa leo ni tarehe 13 wa mwezi Januari, leo imefanyika draw ya kombe la FA ya Tanzania kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, na kila mmoja akifahamu nani anakwenda kukutana na nani. Young Africans wameshafahamu wanakwenda kukutana na nani, ni Rhino, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanakwenda kukutana na Coastal Union wagosi wa Kaya, zote zikipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali inakuwaje? Taswira gani iko kwenye michuano hii? Lakini usahau leo ni fainali ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Wakati huo huo tuko katika dirisha dogo la usajili ambalo linakwenda kutamatika Januari 15 mwaka huu. Yote hayo tutazungumza kwa undani wake hapa na tangazaji la kandanda la Afrika Ayubu Hinjo. Kaka, kwema?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Mungu anasaidia.
Nafurahi leo kuzungumza nawe.
Na mimi nafurahi pia kuzungumza na Ayoma kwa mara nyingine tena.
Sawa sawa.
Naambie tu siku nzuri nyingi zaidi ya mbaya.
Siku nzuri
nyingi zaidi ya mbaya.
Basi hilo ni jambo jema sana kwa sababu kwenye siku 365 zikiwa nzuri nyingi, basi la kumshukuru Mungu.
Yeah, ni kweli.
Umeshuhudia draw. In general ukijaribu kuiangalia inatupa taswira gani draw ya kombe la shirikisho la Tanzania?
Of course ni michuano midogo baada ya ligi kuu, timu zinapata fursa ya kucheza na michezo mingine. Kulikuwa kilalamika kwamba timu zinacheza michezo michache kwa misimu kadhaa, lakini hivi sasa tunaona walau mchezaji anaweza kucheza mechi 30 plus, unaweza kusema hivyo kwa msimu na akamalizia hapo. Kwa hiyo unaweza kusema kumekuwa na utamaduni huo tangu kuanza msimu wa 2015-16 kama nitakuwa niko sahihi, tangu FA iliporejea. Kwa hiyo ni michuano ambayo bado inatoa fursa kwa wachezaji kuendelea kucheza michezo mingi zaidi, hasa kwa timu ambazo zinafika mpaka kwenye hatua ya mwisho.
Tunashuhudia, tunafahamu kwamba Young Africans ndio bingwa mtetezi. Kwa taswira ya namna timu zilizoingia kwenye hatua ya 32 bora, tunaweza kushuhudia taswira ya bingwa mwingine tofauti pengine na hawa ambao tumewazoea, tukiachilia mbali bingwa mtetezi Young Africans, lakini wekundu wa Msimbazi Simba ambao walichukua mara mbili mfululizo.
Inawezekana kwa sababu katika hatua ambayo upo wanasema ni hatua ya knockout. Manake ukizingua tu nje. Kwa hiyo manake ni kwamba tunafahamu nguvu ya Simba, nguvu ya Yanga kwa aina ya vikosi ambavyo wako navyo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulivyokuwa mkubwa, lakini mara kadhaa tumeona timu hizi zikishindwa kusonga mbele kwa timu ambazo wengi hawazipi nafasi wanapokutana nazo. Simba ishawahi kutolewa na Mashujaa, Simba ishawahi kutolewa na Green Warriors. Lakini pia itakumbukwa huko nyuma Yanga alishawahi kutoka, pia aliwahi kutolewa na Mbao wakati ule. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nyakati ambazo unapata kuona kwamba mpira unakwenda kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo kwa aina ya timu ambazo zipo tutegemee chochote kutokea, kwa sababu Simba anacheza na Coastal Union kwenye hii hatua ya 32 bora. Coastal ni moja ya timu nzuri sana ambazo zipo kwenye Premier League. Yanga anacheza na Rhino Rangers. Tunaweza kusema daraja labda ni mbingu na ardhi, lakini mpira una mambo yake ya ajabu. Unaweza ukasema hiki, mwishowe dakika 90 au dakika au mikwaju ya penalty kaenda ikakushangaza pale kwamba mtu mzima anatoka mwingine anaendelea. Kwa hiyo tutegemee vitu vyote viwili, bingwa kutetea taji lake, lakini pia kupata bingwa mwingine.
Kwenye fainali ya msimu uliopita Coastal Union alijipapatua mpaka kwenye mikwaju ya penati akaondoshwa na Young Africans kwa mikwaju ya penati. Hapana shaka ilikuwa miongoni mwa mechi nzuri sana za fainali. Inawezekana fainali ya Argentina na Ufaransa wengi wakaifananisha na ile kwa sababu kimetokea scenario kama ile ile. Unaiona fainali nyingine ambayo inaweza ikamhusisha mtu mwingine tofauti, kwa sababu hata Coastal Union kuingia fainali kwenye msimu uliopita ni kama haikutarajiwa hivi mpaka pale alipoingia fainali, alivyoshinda nusu fainali dhidi ya Azam.
Yeah, kama nilivyoilijumlisha awali, tunaweza kusema kwamba Simba, Yanga, Azam, saizi Singida, unaweza kusema ndio timu ambazo zina wachezaji wazuri sana. Lakini hali inaweza kuwa tofauti kwa hizi timu endapo wapinzani ambao wanacheza nao wakaenda kufanya vitu tofauti na vile ambavyo wengi wametegemea. Coast alifika kwenye hatua ya mwisho kwa sababu tulikuwa tunawaona moja ya timu ambayo zilikuwa zina ushindani mkubwa sana kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ile ya kombe la Azam Sports. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kujitoa kwao Kuliwafanya wafike kwenye hatua ya mwisho kwenye michuano ile. Isivyo bahati, unaweza kusema mikwaju ya penalty ikaenda ikaamua timu ipi ambayo inakwenda kuchukua taji. Lakini in performance wise ilikuwa ni timu ambayo bora kabisa kiwanjani dhidi ya Yanga, na tusubiri kuona ni timu ipi ambayo itakwenda kutusurprise hivi sasa, kama zipo au kama ni hawa wakubwa wa Simba kachukua Azam, kachukua Mtibwa, Simba kapita nalo mara mbili tena mfululizo mpaka amekuja amechukua Yanga tena. Kwa hiyo Mtibwa ndo timu ambayo pekee labda haikupewa nafasi hiyo, lakini walifika mpaka mwisho, walimfunga Singida United, yes, wakati ule. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu ambacho kinatoa nafasi pia kwa timu zingine kuweza kufanya vizuri kama zitakuwa zimejipanga.
Leo fainali ya Mapinduzi, Singida unamzungumzia kwamba ni miongoni mwa timu ambazo ziko kwenye ile tunaweza ratio ya juu zaidi ya ubora kwenye soka la Tanzania, wanaingia kwenye fainali leo dhidi ya Mlandege. Ni fainali fulani hivi ambayo watu wanasubiri kuitazama kwa sababu Singida ametoka kushinda dhidi ya Azam, tena sio kushinda tu, kumbugiza Azam magoli 4, wakati Mlandege na wenyewe pamoja na njia zake amefanikiwa kumtoa wekundu wa Msimbazi Simba, baadaye na Mungu kwa mikwaju ya penati. Natuletea fainali ya namna gani?
Kuna zile fainali kwamba lolote liwe, yani naiona ni fainali ambayo ya chochote kitatokea tu, kwa sababu Singida una item timu ambayo imekusanya wachezaji wengi wazuri. Mimi napenda kuita Galactico ya Singida. Wamekusanya yani wale nyota ambao wanacheza kwenye timu zingine wamewapeleka pale. Galactico ni kama ile Madrid ile those days ile wakati Florentino Perez anaanza maisha yake ya uraisi, kwenda kachukua Beckham huku, Zidane, sijui Figo, Delima, ameweka pale Michael Owen, Ruud van Nistelrooy. Yani kuna wachezaji ambao kila timu, yani wachezaji wa Singida pasina shaka wanapata namba kwenye vikosi vya timu vingine ambavyo vinacheza kwenye ligi kuu pasipo kujali ni Simba, Yanga, Azam pia. Kwa hiyo unaweza kuona ndicho kitu ambacho wamekifanya Singida, kukusanya wachezaji ambao ni A-list na kuwaweka kwenye sehemu moja. Mlandege ni timu ambayo ndio nimesema hapo inaweza kutokea kwao kwamba hawatojali wanakwenda kucheza na nani. Mathalan ni hatua ya mwisho ya michuano, watahitaji kuona wachezaji wao wanakwenda kuperform kwa kiasi kikubwa sana. Mohamed Bares ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana na ligi ya Tanzania, amefundisha zaidi ya misimu mitatu minne akiwa kama kocha nafikiri wa JKT Tanzania wakati ule. Kwa hiyo naamini kwa kiasi kikubwa mchezo inawezekana. Tunaipa nafasi kubwa sana Singida kwa sababu aina ya kikosi ambako wako nacho, wanaweza wakashinda ili taji, lakini wakakutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa Mlandege, au tunaweza kushuhudia hali ya utofauti. Nikumbushe Wigan aliwahi kumpiga Man City finali ya kombe la FA. Walishinda bao moja tu na walishikilia bomba mpaka mwisho, wali handle pressure ya Man City. Wigan ambaye alishuka daraja na kombe lake la FA akaenda nalo championship. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwenye mchezo huu wa finali, ingawa kwa asilimia kubwa nawapa nafasi Singida.
Singida yenye Francis Kazadi ambaye hapana shaka anaweza kaibuka top scorer kwa sababu magoli 5, wengine wanaomfuatia alikuwa anamfuatia magoli 3 wamekwisha kutoka kwenye michuano, Abdul Hamis Suleiman Sop. Kiwango cha Kazadi mwenyewe hapana shaka tunaweza kuthibitisha kwamba Singida Big Stars wamelamba ile karata ambayo wengi wanatamani kuwa nayo siku zote.
Mchezaji mzoefu, ukiacha tu kuwafunga mabao 4 Azam, lakini unamzungumzia mchezaji ambaye ana experience kubwa sana ya soka la Afrika, experience ambayo ina exposure ndani yake, mchezaji ambaye amezunguka pia kwenye timu zingine na kucheza vizuri tu, ingawa wengi tulimfahamu kupitia AS Vita, ile ambayo ilimfunga Simba mabao mengi kule Kongo, mabao 5. Hata ile mechi ambayo walicheza hapa kwa Benjamin Mkapa, yeye ndio ambaye alifunga ile bao la Vita kabla ya Simba kusawazisha na Chama kufunga bao la pili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana, amecheza Wydad Casablanca, ni moja ya timu ambazo zina mafanikio kwenye soka la Afrika na kuzunguka kwenye timu zingine kabla ya kuingia Singida. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye ana exposure ya kutosha, ana experience ya kutosha. Profile yake inasoma na miaka 30 hivi sasa. Kwa hiyo Singida amepata mchezaji ambaye ana hivyo vitu. Kwa hiyo kwake swala la kuhandle pressure ni kitu cha kawaida kwa sababu amecheza timu ambazo zina mashabiki wengi barani Afrika na anachokionesha si yani huwezi kukaa na kusema kitu cha kushangaza kwa sababu amekuwa akifanya hivyo kwenye klabu ambazo ametoka.
Kwenye siku chache zilizosalia za dirisha la usajili, siku mbili hapa na shaka, kwa sababu Januari 15 dirisha linakwenda kufungwa. Tukitazama taswira ya timu namna zilivyofanya usajili, zile ambazo tayari zimekwisha kutambulisha wachezaji. Simba, Saido Ntibazonkiza, Young Africans, Mudathir Yahya, Singida wenyewe ndio hao wanaendelea kutambulisha wachezaji kwa mfumo wao wa kuwaonyesha kwenye mechi. Kazadi, umeona Kelvin Nashon na wachezaji wengine. Taswira inaonyesha namna gani usajili huu wa dirisha hili dogo kuelekea kwenye mechi hizi zilizosalia za kwenda kwenye kumalizika kwa msimu 2022-2023?
Kwa timu za juu naweza kusema zinaongeza ubora, quality ya wachezaji, kwamba naamini kwamba ukiwa na mchezaji fulani lazima ulete mchezaji wa daraja kama lile ambao yupo kwenye timu. Kama ulivyosema Simba, Saido kila mtu anamjua, mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana, alithibitisha hilo kwenye mchezo wake wa kwanza tu dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia Yanga, Mudathiri, hakuna asiyemjua Mudathiri, tangu akiwa na kikosi cha Azam, kaenda Singida United, karejea Azam, akiwa na Taifa Stars, akiwa na Zanzibar Heroes. Ni mchezaji ambaye anatiki kwenye maboksi yote kwamba anastahili kucheza timu ya kariba ya Yanga kutokana na uwezo ambao yuko nao. Kwa Azam wenyewe tunaona wamesajili kipa baada ya kuona kuna matatizo kwenye eneo hilo. Ukienda kwa Singida wanazidi kuongeza wachezaji wengi, kiamini kwamba kama itakuwa moja ya timu ambazo ziko kwenye nafasi ya 4, pasina shaka msimu ujao kama timu za Tanzania zitafanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, kuna timu 4 pia zitaenda kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona wanaendelea kujiimarisha na kutengeneza timu ambayo inaweza kuja kuwasaidia pia kwa msimu ujao kwenye michuano mingine. Kwa hiyo nafikiri ni timu ambazo zinakwenda kuziba zile nafasi ambazo wamekuwa zilikuwa kama zimelegalega kwa kiasi kikubwa msimu huu, au wanaongeza ukubwa wa vikosi vyao ili endapo akikosekana mchezaji fulani basi kuwe na huyu ambaye anaweza akafanya kazi kama ya huyu ambaye amekosekana. Simba ilimkosa Chama michezo mitatu tu. Kila mtu alikuwa anaona utofauti wake na wachezaji ambao wapo. Saido inawezekana Chama akakosekana, Saido akaenda akaifanya kazi ambayo Chama alikuwa akiifanya kwa ustadi mkubwa au kwa kiwango kile kile ambacho Chama amekuwa akikionyesha. Mara kadhaa tumeweza kuona Yanga kwa jinsi gani kiungo chake kimekuwa imara zaidi kikiwa na mpira kuliko kisipokuwa na mpira. Mudathiri ni kiungo mzuri mkabaji ambaye anakwenda kuongeza ubora huo ambao pengine msimu uliopita alikuwa akionyesha yani kibangara kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo unaweza kuona ni win-win situation kwa timu zote ambazo zimefanya usajili huo.
Inaelezwa Young Africans kuna baadhi ya wachezaji wawili ambao wanaweza wakaja kuwaongeza kwenye kikosi kabla dirisha halijafungwa, lakini nafasi ya mlinzi wa kati pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa ama sehemu ambayo inazungumzwa watakwenda kuongeza. Kwenye eneo lile ukijaribu kuangalia kuna Yannick Bangala, Dickson Job, Shaibu amerejea, Ibrahim Bacca, lakini bila kumsahau kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa taswira kawaida ni kama Yanga wametimia kwenye eneo lile. Ni vipi wanakwenda kuongeza tena mchezaji mwingine kwenye eneo la ulinzi ambalo kama tayari limekwisha kuridhika hivi?
Nafikiri unaona kuongeza, kama nilivyoona, kuongeza mchezaji ambaye bado ataenda kuifanya timu hiyo kuwa na upana mkubwa wa kikosi na kikosi chao kuwa bora. Wanakoelekea wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, michuano ambayo standard ya mpira ni ya juu zaidi. Kwa hiyo utahitaji kuwa na wachezaji ambao wawe ni top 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 players. Tunafahamu kiwango ambacho kinaonyeshwa na Dickson Job ni kikubwa, kiwango ambacho kinaonyeshwa na Bakari nahodha ni kikubwa, yani Kibangala ni kikubwa, lakini pia Ninja ambaye amerejea kutoka Dodoma Jiji, alikuwa kwa mkopo lakini karejea kwenye timu. Baka unaweza kusema na yeye ana kila anapopewa nafasi anaonyesha kwamba anastahili kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Kuongeza watu maana yake ni kwamba kunaifanya timu hiyo kuwa na ushindani kwanza, ushindani mkubwa sana kwa wachezaji ambao wapo. Hakuna mchezaji ambaye atalala usiku akiwa yupo comfortable, yani atalala akiwaza kwamba bwana kwenye nafasi ambayo anacheza ameongezwa mtu mwingine. Maana yake ni kwamba utatakiwa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi na kumuonyesha zaidi Nabi kwamba unastahili kucheza mchezo unaofuata. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu ambacho kinaisaidia timu kwanza, ushindani ambao utakuwapo ndani ya kikosi utakuwa ni mkubwa zaidi, na makocha wengi wanapenda vitu kama hivyo. Ushindani unapokuwa mazoezini, maana yake ni kwamba hata kama mchezaji ukimpeleka kwenye uwanja wa mechi atajaribu kuonyesha kitu kikubwa sana.
Tumalize na hili kwenye mjadala wa ongezeko la wachezaji kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wanaangalia kwenye nafasi ya striker, lakini wapo ambao wanaamini kwamba licha ya kwamba hawana striker, lakini wana uwezo mzuri wa kufunga, kwa hiyo wanahitaji kuongeza kwenye nafasi ya kiungo. Mitazamo imekuwa tofauti zaidi. Simba hawana striker, lakini ndio miongoni mwa timu ambazo ni timu namba 1 inayoongoza kwa ufungaji. Wanahitaji kuongeza nani zaidi? Ni striker ama kiungo kwa ajili ya kutengeneza kwamba atakapokosekana Chama, kama ambavyo umeeleza kwamba Saido anaweza kwenda kuhimili ile nafasi. Wanahitaji wachezaji wa aina hiyo zaidi au walete typical striker ambaye atakuja kusaidiana na nahodha John Raphael Bocco pamoja na Moses Phiri?
Simba striker wanao. John Bocco ni striker, standing striker tena na magoli 8.
Lakini sio yule ambaye unaweza kusema kwamba unaweza kumwekea guarantee kwamba kila mechi atakuwa na mwendelezo wa kwanza.
Bocco ameanza mechi takriban 8-9 mfululizo hapa karibuni na amekupa magoli ya kutosha tu. Nafikiri ni kuongeza upana na uhitaji wa kikosi chao. Ujue picha ambayo ipo kwa mashabiki wa Simba, kikosi chao chenye mafanikio kilikuwa na washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuamua mechi. Ukirejea 2017 18, kwa sababu ndo tuanzie hapo ambapo wanakuja kubeba mataji manne yale ya ligi kuu mfululizo, Okwi, Bocco, Kagere, wote wamo ndani ya timu. Maana yake ni kwamba ni washambuliaji ambao wote wana uwezo mkubwa wa kukupa magoli 10 kwa msimu. Ukija kwa msimu uliofuata unakutana na Okwi, unakutana labda na Bocco, Kagere, Mugalu, wachezaji ambao pia wanakupa magoli 10 kwa msimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezoeleka, yani mashabiki wa Simba kama wanaona wanastahili kuwa na washambuliaji A-list ya washambuliaji ambao wanakwenda kuisaidia timu yao kupata matokeo. Misimu kadhaa hapa Pep na kikosi chake cha Man City kilicheza bila mshambuliaji na kwa timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwenye Premier League au barani Ulaya, walifunga magoli 100 plus pasipokuwa na yule mshambuliaji halisi ambaye wengi walikuwa wanamtaja. Kwa hiyo unaweza kuona issue ni system gani ambayo ni favorite kwa wachezaji kufunga. Moses Phiri si mshambuliaji ambaye anasimama sana kwenye eneo la mwisho, lakini ndiye kinara magoli Simba na magoli yake 10. John Bocco ambaye akiwa free from injuries unamzungumza moja ya washambuliaji bora sana hapa nchini kwa washambuliaji wazawa. Wote tunamuona hivi sasa jinsi ambavyo anafunga for fun. Yani unasema Bocco anafunga ni kama anakula yani, au kama anakunywa maji kwa sababu yuko free from injuries. Labda ndicho kitu ambacho mashabiki wana hofu nacho, ikitokea John Bocco anaumia kwa mara nyingine tena, ni nani ambaye atakwenda kuifanya kazi yake kiwanjani? Ni nani ambaye anakwenda kuifanya kazi ya Moses Phiri? Phiri amekaa nje almost mechi mbili, mechi tatu sio hapa karibuni, lakini Simba iko yani hakuna mwenye pressure yani, kwa sababu John Bocco yupo ana score. Maana yake ni kwamba kwa wakati ule ilikuwa ni rahisi kwa sababu Bocco akikosekana una Mugalu ambaye anaweza kafunga, una Kagere ambaye anaweza kafunga, una Okwi ambaye anaweza kafunga. Kwa hiyo nafikiri wanachokiangalia ni upana zaidi wa hilo eneo ambalo Simba inaonekana kuwa imara zaidi, na hata msimu huu kitazama ndio timu ambayo imescore magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote ambayo inacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.